Mkazi wa kijiji jirani cha Ihuka pale, ni kata Ikungi. Na kero ambayo ina mashaka katika moyo wangu, na kwa ujio wako utakapokuwa nimeondoa hiyo kero nitaridhika kweli kweli, lakini maadili yanasema niondoe kofia ili niseme yale ambayo nikusudia kusema. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, toka 1999 mpaka leo 2023 ni kama takriban miaka 24. Kuna mtu anaitwa Shanta Mine, Shanta Gold. Kwa ufahamu wangu najua hawa ni watu wawili tofauti, kama ilivyo Kahama pale au Nyamongo pale. Amekuwa hapa miaka 24. Naamini kama naumwa nikienda kwa daktari, nikienda maabara, napimwa na malaria itaonekana ukubwa wake pale. Anasema anafanya utafiti. Swali, utafiti huo ukomo wake lini? Shanta Gold ni nani? Ni mzalendo au South Africa? Maana Kaburwa. Shanta Gold na Shanta Mine ni watu wawili tofauti, leseni zao tofauti. B, analipa nini katika halmashauri? Tukompee na halmashauri ya Kahama, mazao tu halmashauri na faida bilioni kadhaa service levy. Sisi kama halmashauri tena mpya, wilaya mpya, chama wilaya mpya, hata senti moja. Kama leo malaria inaonekana tatu, kama hakuna dhahabu, tunapeleka jeshi la polisi kulinda nini pale? Kama hakuna mazao, RPC anapeleka platuni ngapi kufanya sentry ili walinde nini? Huo mgodi wa makaburu Afrika Kusini au wazalendo wa Tanzania? Nikitoka na hili nitafarijika.
Mbunge anataka kujibu kuhusu Shanta.
Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nitoe ufafanuzi kidogo wa kampuni ya Shanta Gold Mine. Shanta Gold Mine ni kampuni moja ndio ambayo iliomba leseni ya kumiliki leseni tatu pale Sambaru. Leseni tatu walianza utafiti, ili kabla hujaenda kwenye kuchimba unaanza na utafiti. Bahati nzuri nyewe wote mnajua nimekuja 2016. Historia ya Shanta Gold Mine, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, walianza shughuli zao 2004 kwenye wilaya hii. 2004 wakati wanaanza, nakumbuka wakati huo akina Kitwanga akiwa naibu waziri, kulikuwa na mawaziri wengine walipita wa Wizara ya Madini kabla akina Doto na wengine. Changamoto kubwa, kwa nini unasema leo haijaanza? Changamoto nyingine tulisababisha wenyewe Wanaikungi. 2004 tulipata wanaharakati wakizuia mchakato wa ulipaji wa fidia. Ili uweze kuanza uwekezaji kwenye eneo lote la ardhi, lazima kwanza ufidie ardhi, waliopo wapishe, ndio muendelee na mchakato. Kwa Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, nashukuru mjomba wangu ameuliza, anataka aone sasa Shanta wanaanza uchimbaji wa madini ili tupate fedha angalau ingie kwenye halmashauri yetu. Kwa mchakato ulianza 2004 ukaja mpaka 2011. Shanta waliamua kuondoka katika wilaya yetu. Kwa nini waliamua kuondoka? Kwa sababu wamepata vikwazo vingi vya kufikia malengo yao. Kwa hiyo manake ni kwamba 2011 ni kama waliondoka wakaondoka zao. Lakini baadaye serikali ikarudi kukaa na mwekezaji, ikamrudisha, ikamhakikishia usalama. Wakati anaendelea, kulikuwa na malalamiko ya wananchi, wanahitaji angalau wapate visima vya maji, wapate shule na kadhalika, ili wapate faida ya mgodi ule. Kwa sababu alikuwa hajaanza, basi akaamua kutoa kama mahusiano, kachimba baadhi ya visima. Cha kusikitika, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, baadhi ya wanasiasa Waliwashawishi wananchi waende wakaweke mawe kwenye visima vya maji, kuzuia kabisa mgodi usianze kazi. Kwa hiyo nataka niseme, Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, upande mwingine tunaweza kulaumu kampuni, lakini upande mwingine tujilaumu sisi wenyewe. Lakini serikali ikabaki. 2016 nimekuja hapa nimekuta tayari tathmini imefanyika, na bahati nzuri sana walikuwa wananchi walikuwa wametathminiwa wanatakiwa kulipa bilioni 2 milioni 500. Mwaka 2017 watu wa kwanza 67 wakalipwa fidia na tukamaliza fidia ili mwaka 2018. Baada ya kumaliza fidia, leseni ya kwanza sasa ndio imeanza utaratibu wa kujenga plant ili waweze kumimina dhahabu. Hivi tunavyoongea tumeshafanya ziara na waziri, naibu waziri, waziri mwenyewe wa madini alishafika, waziri wa nchi ofisi ya rais ambaye alikuwa anashughulikia masuala ya utawala bora naye alifika hapa, Mheshimiwa Jenista. Wamejiridhisha tayari mgodi uko tayari na tunategemea mwezi wa 3 wataanza kumimina dhahabu. Hapo ndio halmashauri ya Ikungi itaanza kupokea fedha kutoka kule kama mgao wa halmashauri. Kwa hiyo nataka niwaambie wananchi wote tulikofika ni pazuri, kwa sababu tayari tutaanza kupata kile ambacho ni haki yetu. Hili eneo likimaliza kwenye leseni ya kwanza, maana yake sasa wataenda leseni ya pili, wataenda leseni ya tatu, na mwisho wa siku tutakamilisha. Kwa hiyo nitaka tu nikupe hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwamba ni jambo ambalo nalifahamu nikiwa mkuu wa wilaya, lakini sasa ni mbunge, nafahamu kwa karibu sana nini kinachoendelea eneo lile. Asante sana Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa.
Nimemuona afisa madini hapa, hebu tuambie story ya Shanta.
Kwamba alipofika hapa mwaka 2016 mambo yalianza, ni kwamba yeye ndiye aliyaanzisha, kwa sababu mambo yote yanayohusiana na fidia kwenye mgodi wa Shanta yalikuwa yamesimama kutokana na hali ya kisiasa iliyokuwepo wakati huo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, leseni inapotolewa ya utafiti kwa awali kabisa maisha yake ni miaka 4 na inahuishwa mara mbili kwa kipindi cha miaka 3 kisha 2. Maana yake leseni ya utafiti peke yake kwa mtu anayefanya vizuri ili baadaye tuweze kupata uzalishaji mkubwa inadumu miaka 9. Baada ya hapo ndo anaweza akaomba leseni ya uchimbaji. Anapoomba leseni ya uchimbaji, tunategemea sasa aanze ile michakato ambayo inahusisha taasisi nyingi za serikali pamoja na wananchi ambao wanadai fidia kwenye maeneo husika. Kwa hiyo sio chini ya miezi 18 mpaka kuja kukamilisha zoezi hilo. Lakini kuanzia mwaka 2004 ukiweka miaka 9 tunaongelea almost 2013 ambapo pengine Shanta itakiwa wanaanza uzalishaji. Lakini tunakumbuka pia mwaka 2012 kambi yao ilichomwa na taarifa nyingi ambazo walikuwa wameziandaa kwa ajili ya utafiti zikapotea. Kwa hiyo kumekuwa na mazingira mengi ambayo kimsingi ni ya kuwarudisha nyuma wawekezaji badala ya kuwawezesha ili waanze kuzalisha kwa wakati. Lakini baada ya mchakato ambao Mheshimiwa Mtatua aliwasisi baada ya kuwa amekuja kama mkuu wa wilaya ndani ya wilaya hii, mambo yamekuwa yakienda vizuri. Sasa hivi wameshaanza kuchimba, wamestop zaidi ya mbale tani 150,000 ambayo wanaweza wakaanza uzalishaji na wanaendelea kuchimba. Bwawa la kuhifadhi tope sumu wameshaanza kuweka laina, na tarehe 25 mwezi wa 3 inshallah wanaweza wakaanza kumimina dhahabu. Sasa halmashauri itapata nini? Kwanza, skeli ya uwekezaji ambao tunayo ni ya mgodi wa kati, lakini bado kama mkoa tunategemea katika yale maduhuli ambayo yanatokana na mrabaha na ada ya ukaguzi kwa mwaka sio chini ya bilioni 8 iwapo ule mgodi utaanza uzalishaji, na service levy zitalipwa kwenye halmashauri. Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, mpaka sasa wameshaanza kulipa service levy kutokana na kampuni zinazofanya huduma kwenye maeneo yale. Nadhani mkurugenzi anaweza akatoa hiyo taarifa kwamba kuna kampuni ambazo zimepewa kandarasi mbalimbali, na katika wakati wanavyolipwa na Shanta na wao wamekuwa wakilipa kwa halmashauri. Kwa hiyo halmashauri imeshaanza kukusanya service levy mpaka sasa, na tunategemea kama watafanya uzalishaji basi halmashauri itapata mapato mengi. Lakini tunajua pia huu ni uwekezaji ambao unaleta watu kutoka nje ya wilaya na wengine ndani ya wilaya yetu pia watakwenda kwenye maeneo yale.
Watatumia nyumba, watatumia na miundombinu mbalimbali ambayo itakuwepo kwenye maeneo hayo. Kwa hiyo kwa uchumi wetu kiujumla, tunategemea kwamba ile boost ambayo tutaipata kutokana na mgodi wa Shanta itakuwa ni kubwa sana. Naomba kuwasilisha.